Unajua kila mtu anawazanga mema katika maisha yake. So mimi nishaifikiria, nikaona nikiweza ingia maybe EMB Record ama Saltido, naweza yani
Inaweza kufanya like sasa inaweza kufanya ukabadilisha maisha yako.
Kwa kuwa mimi sana sana nasikizanga ngoma zake BAHATI, pia zinanimotivate sana. Ndio maana EMB Records pia, yeah, inanimotivate pia. Nina 17 years.
17 years. Nakumbuka ndio tumeanza show, tumeweka break kidogo for a long, hadi watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, by the way, ulienda wapi? Na among those people, by the way, alikuwa Uje.
Yeah.
Kuna time Kuna time nilikuwa nimetulia hapo hivyo, ndio sasa nimefungua nika niaje bro, sijui nini nini nini, long time au post video, nikamwambia ni shughuli tu, lakini finally tumepatana, kila kitu inaenda vizuri.
Nyamaza sana.
Na labda Jay nikuulize, labda unajua kuna wasanii wengine ama watu wengine huwa napatana nao huku nje, mtu anakuambia, mimi saizi siwezi fanya muziki, labda nijiweke katika recording label kubwa ndio niweze kutoboa katika muziki. Labda umeisema labda ukiweza kuwekwa kwa recording label hapa Kenya kama Saldido Entertainment, Justin Love Music ama EMB Record. Umefikiria labda ukiwekwa kwa hiyo EMB Records ama hizo recording label ndio unaweza fanya vizuri kwa muziki?
Na nishaifikiria kwa kuwa unajua kila mtu anawazanga mema katika maisha yake. So mimi nishaifikiria, nikaona nikiweza ingia maybe EMB Record ama Saltido naweza yani
Inaweza kufanya like sasa inaweza kufanya ukabadilisha maisha yako.
Yeah.
Sasa recording label gani yenyewe unasema, hapa hivi bana nikiweza pata chance hapa hivi naweza chukua hii na niache hii? Labda comparison yani between hizo tatu, kuna Saldido Entertainment, alafu na kuna Justin Love na EMB. Labda ile yenye unaona hapa nikiingia kabisa muziki wangu unaweza fika mbali kupita hii ingine. Labda ni gani?
EMB Records.
EMB Record.
Yeah.
EMB Record inakuanga na BAHATI.
Yeah, BAHATI.
Mbona sio Justin Love Music na mbona sio Saldido?
Kwa kuwa mimi sana sana nasikizanga ngoma zake BAHATI, pia zinanimotivate sana. Ndio maana EMB Records pia, yeah, inanimotivate pia.
Labda kitu moja kwa BAHATI, labda unaweza taka kumwambia, maybe anaweza kuwa unajua una post video lakini hatujui nani anaona.
Naam.
Labda pia ni mmoja wao, labda kitu message kwake.
Message ni kuwa BAHATI, kama unaweza tazama hii video, ningeomba sana support. Pia ningeomba collab ama ungekuwa pale unatazama video tu ya collab sana sana.
Ngoma yake gani unaipenda?
Ngoma ya BAHATI ni Mai Abebo, inaitwa Abebo.
Oh, hiyo ni mbangazi Maya Bebo. Oh, kitu kama hiyo. Unaipenda?
Yeah.
Okay, nadhani labda ameiona. Na sasa hivi Jay uko form 3, si ndio? Na labda una miaka mingapi?
Nina 17 years.
17 years. Labda katika mziki wako, katika your age of 17 years, ambapo umesema ulianza mziki ukiwa 2019, 2019 huko. Labda hiyo distance alafu umefikisha sasa miaka 17. Kuna kitu ambacho labda umekipata kwa mziki ambacho ulikuwa unasema siku moja nitakuja kukipata nikifikisha miaka 17?
Bado sijapata kitu chochote, lakini na hope tu nitapata tu.
Labda ukifika 20 years labda unaweza taka pia uko umefika wapi?
Nikifika 20 years naweza taka kuwa nimefika pale pahali ambapo yani kama yani pahali najulikana kiasi, mziki wangu umesambaa, yeah. Ndio hiyo.
Sawa sawa, hiyo bado inaweza kuwa pia sawa. Sisi tuko hapa kwa sababu ya support yako na pia mziki ukitaka kutoa mdo, wewe niambie, unakuja. Tunajua bana, hata tunakusaidia kushare link yetu hapo. So guys man, na hapo hivyo kwa YouTube channel yetu tembelea hapo kwa community utapata link ya J Bubbly, alafu make sure na subscribe. Alafu usikumbuke behind the camera kuna Crazy KK, the craziest, the craziest. Kizungu sisi tulikosea wapi Jay? Ndio maana hata unaimba Kiswahili.
Naam, lakini nachanganya pia kizungu.
Kizungu sijui hadi hebu nirudie. Hapo behind the camera kuna the craziest guy, Crazy KK. Pia unaweza fika katika channel yake at Crazy KK. Subscribe, utapata comedy nyingi. Au ukiboeka watch, mtu ako hapo anakaa mchawi, anakimbia kimbia huko kama mchawi. Make sure una subscribe pia kwa channel yake hapo mkuu, na pia kama uko hapo hivyo labda unataka kufanya kazi naye katika comedy pia, make sure na DM hapo namba yake, nitakuwekea hapo hivyo namba yake. Hata ako hapo by the way, maybe at the end of the camera, labda at the end of the video mtaongea naye kidogo mbili tatu, mjue kunaenda aje. Sasa umesema tunategea ngoma ingine mwaka gani? Mwezi gani?
Ngoma inaweza toka hadi next week, inaweza toka hadi leo. Kwa kuwa mimi nimewaandalia mambo mema kwa wale ambao wamesubscribe. Kama hujasubscribe tafadhali fika huko usubscribe. Yeah, nimewaandalia mambo tu mema. Inaweza toka next week.
Labda utupatie ka leakage hapo hivyo, leakage, kuna sauti ya mrembo hapo ama?
Ala, haina.
Ni wanaume?
Yeah.
Ah, labda ngoma moja hapo tusikie kionjo.
Kwa sasa sitapeana.
Au utapeana, tungoje.
Yeah, ngoja.
Tungoje.
Yeah.
Na labda hiyo side ingine, labda kuna kitu hapa Kanairo tunaambiwa bana, kinembe. Hiyo side ingine uko na mtu wa mtu hapo. Unajua hii baridi sasa unaona najaribu kidogo hapa.
Mtu sasa hivi, mtu acha niseme sasa sina.
Sasa una.
Yeah.
Sasa unaandikaje love song bila mtu?
Ah, mtu tu yani niko hivyo tu free. Yeah, nataka tu nakaa hivyo mara. Yeah, nataka tu nakaa hivyo sometimes.
Na pia uko shule.
Kwa kuwa nataka kufocus. Yeah, ukiwa na ule huwezi focus sana.
Ah, uko sure?
Yeah, huwezi focus.
Nani umeona alishindwa kufocus?
Mi naona tu huwezi focus. Kwangu mi siwezi. Yeah.
Okay, lakini pambana pia na masomo, so pia masomo ni muhimu like na ukiwa shule hapo hivyo ukiboeka, wapigie mistari, ingia staff room, walimu nini mmekaa huku, washtue kidogo na mistari mbili tatu hadi wanachangamka kidogo. Yeah, na labda show
Show nimepiga moja ya genge.
Ya Gengeton. Ulipigia tarehe ngapi bwana? Hadi huku niambia nikuje hapo kwa show nichukue video kidogo nione vibe ya watu hapo.
Ilikuwa kitambo kitambo, siwezi kumbuka tarehe lakini ilikuwa kitambo. Hapa ilikuwa hapa ya Mahiga, ama unapajua hii shule ya Mahiga.
Oh, Mahiga ukienda iko Kahawa West, ukienda Kamiti, hiyo side ya Kamiti.
Yeah.
So show, hebu tuambie kwanza show ilikuwaje?
Show ilikuwa poa, juu ilikuwa first time nilikuwa naogopa ogopa kiasi, lakini nilifaulu. Yeah.
Vibe ilikuwa ya kutosha.
Yeah, ilikuwa ya kutosha juu tulikuwa wengi. Unajua sijaingia stage mimi.
Sound ilikuwa aje?
Sound ilikuwa tu poa.
So hiyo ndio labda show ya kwanza ambayo umeweza kufanya tangu uanze muziki?
Naam.
Na ikakupokelewa vizuri?
Yeah, iliniendea tu poa.
Na labda pale shule umeifanya show yote pale shule, maybe talent hapo hivyo, talent show hivyo?
Shule bado, kwa kuwa shule bado hatujaanza hizo manini kwa mambo yale yalikuwa ya corona, unajua tu.
So ni walimu bado, lakini si serikali ilikuwa imesema tunaweza rudisha. So ni walimu bado wamesema isikue ama ni nyinyi wenyewe bado hamjaiset?
I think no, ni our principal ako nyuma sana.
Kwani ni wapi bana?
Hadi sijui, sielewi.
Ah, labda kuna mtu maybe anataka kuja shuleni, maybe kutembea huko, maybe iko wapi?
Ai,
Ama tuachane nayo. Tuache hii iko private.
Eh, hiyo iko private.
Oh, sawa sawa bana bro. Wewe piga mziki wako bana, sisi tuko hapa kwa sababu ya support. Unajua bana, hata kama ni wewe bana uko hapo na unataka kupiga interview na sisi bana, namba yangu iko hapo hivyo 074256 4318. DM hapo hivyo tupige interview, life story yako. Sio lazima ikuwe music, unaweza kuja hata maybe ni umeamua kufanya story nyingine, maybe heartbreak. Unajua sometimes man, yeah, anything you want to share with us, by the way, DM me hapo Instagram @valleyboy_254, Facebook @valleyboyke. Alafu pia WhatsApp namba nimepeana pale. Make sure unanitafuta, tunapiga story mimi na wewe, story mbili tatu hapo tunapost, sijui itakuwaje. Lakini kikubwa kabisa make sure una subscribe kwenye channel yetu at Classic TV Online. Lakini pia usisahau ku comment hapo hivyo na kushare video zetu. So bro, tukimalizia interview bana, maybe kitu ambacho nataka kuambia mashabiki wako wenye wanakutazama pale na pia wale ambao pia hawajakupata lakini watakupata maybe kupitia hii video, labda unataka kuambia?
Ningetaka kuambia asanteni sana kwa kwenye tumefika. Ya, kwa wenye hawajafika bado naweza endelea kujifikisha huko. Huko ni nyumbani kwa watu wote. J Bubbly homepage, mwingie huko, msubscribe, mcomment, mshare. Yeah.
Na subscribers una ngapi?
Subscribers niko 48 sahi.
Guys, by the way, hebu support huyu kijana. Unaona sauti nzuri, vitu mingi anafanya pale YouTube. So guys, fika pale YouTube at J Bubbly.
J Bubbly. J Bubbly peke yake.
J Bubbly, subscribe kwa channel yake, like video zake, drop comment yako kulingana na video zenye utakuwa umeona zile ngoma zake, mpatie support ikiwezekana, share hizo video kwa page tofauti tofauti, at least asonge bana, afike hata ikiwezekana nikiupload hii video hivi, hata kama ni within 24 hours, mfikishie hata kama ni so moja, atakuwa ame appreciate. By the way, itakuwa support kubwa, lakini kikubwa usisahau kusubscribe watu wangu, support support support, sababu hujui kama next ni wewe nitakupata nikwambie bana, kuja hapa tupige story mbili tatu kuhusiana na muziki wako ama comedy yako ama anything unapitia pale, labda unataka ifike mbali. So guys, make sure una subscribe, eh. Alafu kingine labda
Kingine cha muhimu ni kwa kuwa wale wasanii ambao umesema wana matatizo ya pesa, ya mnaweza tumia tu simu, kwa kuwa mimi natumia simu na inatoa Ngoma ambazo ni nyimbo mzuri, wewe umezisikiza, umezisikia.
Mimi nimesikia kabisa dini nikaona, kwani bana hii studio inakaje Classic, alafu bado nikaona yani kila kitu iko fiti kabisa, lakini pia hapo kwa beat unazitengeneza mwenyewe by the way ama?
Beat natumia za online, yeah.
So umesikia, by the way, people are using online beats, so go there, download any beat yenye unaona iko poa, eka mistari yako hapo hivyo. Umeambiwa app ni Voloco, ingia hapo by the way. Don't wait ati unangojea pesa za studio. Pesa hazitoshi msee, pesa hazitoshi na vile saa hii kuna economy mbaya kabisa. So wewe enda pale download beat yote, piga mziki, post pale, nitumie ikiwa poa, unanitumia hadi location yako, tutatafutana, tutatoa content zetu, tuna post pale. Watu watatu wawili wakipenda, wakisubscribe, ni effort kubwa, lakini kikubwa tusapotiane moja kwa moja. So tukimaliza show, tupigie tumalizie show hata na burudani moja hapa, ile kali yenyewe. Sasa unasemanga hii nayo bana, nikipata chance hii ndio ngoma ya kwanza kuiperform.
Okay. Okay, this love is so sweet, so sweet with you. I like the way you dance with me, Ukinishika kwanza, ukinishika kwa bega, na kushika kiuno, and then we do it like before. Yeah, do it like before. My baby take me slowly, slowly. Mambo ya spidi sijazoea, Take me slowly, slowly. Nichunge mwenzio nsijezima pressure, for you. For you I go die, for your love baby, for you.
So watu wangu wamekuwa J Babli kwenye show ndani ya Classic TV Online. Kuna kwa hivyo kwa hey, we, sijui leo nimekula nini. Kwa hivyo kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na sisi ama ndio kwa mara ya kwanza unaiona video yetu, make sure una subscribe, click notification bell icon, alafu drop comment yako hapo na tutakuwa tunaisoma. So let us meet next time. Sijui ni leo nimekula nini by the way. I don't know what's going on with me, lakini msijali, ni hivyo polepole tutakuwa tunazoeana polepole. Lakini kikubwa make sure una subscribe. Let us meet on the next video.